Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kamati ya bodi ya ligi kuu ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu katika kikao chake cha Septemba 2, 2019 kilipitia matukio mbalimbali ya ligi kuu Vodacom msimu wa 2019-2020 ambayo ilianza rasmi Agosti 24, 2019 na kufanya maamuzi yafuatayo. Katika mechi namba 9 ambayo ilizihusisha Yanga na Ruvu Shooting, katika mchezo huo Yanga ilipoteza goli 1-0 mbele ya Ruvu Shooting. Mwamuzi msaidizi Janet Balama amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri sheria, hivyo kusababisha katae bao halali lililofungwa na Ruvu Shooting katika mechi hiyo iliyofanyika Agosti 28, 2019 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Adhabu dhidi yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 39 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu udhibiti wa waamuzi. Kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kuvaa mavazi yasiyo nadhifu na ya heshima katika mechi hiyo, kinyume na kanuni ya 14 kifungu cha pili ya Ligi Kuu kuhusu utaratibu za mchezo. Adhabu dhidi yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu cha 13 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans pia imepewa onyo kali kwa kushindwa kuhakikisha kocha wake Mwinyi Zahera anaongoza benchi la ufundi akiwa katika mavazi nadhifu na ya heshima. Adhabu dhidi ya klabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ya 14 kifungu cha 3 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo. Mkurugenzi wa Ruvu Shooting Masau Bwire pia naye ametozwa faini ya shilingi 200,000 kwa kuingia ndani ya uwanja, kwa maana eneo la kuchezea, baada ya filimbi ya mwisho, kinyume na kanuni ya 14 kifungu cha 10 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu dhidi yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kifungu cha 49 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo. Pia kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera amefungiwa kuiongoza timu yake katika mechi tatu za Ligi Kuu ya Vodacom kwa kutoa shutuma na kejeli kwa bodi ya ligi katika mkutano wa waandishi wa habari baada ya mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu cha 9 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.